A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Be blessed.
Barikiwa.
May God bless your day.
Mungu abariki siku yako ya leo.
As you start this day, I want you to think of this word here.
Kama unavyoanza siku yako, nataka ufikirie kuhusu hili neno.
Psalms 121,
Zaburi 121 mstari ule wa 3 inazungumza kama hivi:
verse number 3. It says like this. He will not allow your foot to be moved. That's what the word of God says.
Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 121 mstari wa 3, asiuache mguu wako usogezwe.
Yes, he will not allow your foot to be moved.
Hataruhusu mguu wako usogezwe.
As a worker, as a student, as a business person,
Kama mfanyakazi, kama mwanafunzi, kama mfanyabiashara,
the devil wants to see you losing.
Shetani anataka kukuona ukipoteza.
There are people who envy what you have.
Kuna watu wanaonea wivu iko ulichokuwa nacho,
They want you to lose that position so that they can have it.
wanataka upoteze iko cheo ili wao wakimiliki, wakipate.
But the Bible says here
Lakini Biblia inasema hapa kwamba Mungu yuko pamoja na wewe rafiki,
that the God is with you, my friend, and he will not allow those people to move you.
hataruhusu hao watu wakusogeze.
He will establish you in that position where you are working.
Atakusimamisha, atakuendeleza kwenye hilo eneo ambalo unafanya kazi,
He will establish you in that business.
atakuendeleza kwenye hiyo biashara,
And nothing is going to move you. Nobody is going to move you. No witchcraft, no jealousy, no envy will move you.
na hakuna chochote kitakachoenda kusogeza. Hakuna uchawi, hakuna wivu, hakuna mapepo, yani hakuna chochote kile.
And it says like this.
Na inasema kama hivi:
He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel shall not slumber nor sleep.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
This emphasizes that God's eyes are always open
Hii inasisitiza ya kwamba macho ya Mungu kila wakati yako wazi kukuangalia wewe.
to watch over you. He will watch over you.
Atakutazama wewe, atakulinda
He will protect you. Anybody who tries to do evil against you,
dhidi ya yeyote atakayejaribu kufanya maovu dhidi yako,
they will not succeed.
Hawatoenda kufanikiwa,
because God emphasizes that his eyes are always open. They don't shut like we go to sleep, we shut our eyes.
Yaani hapa inasisitiza kwamba macho ya Mungu yako wazi, kwamba yeye hatolala kama sisi tunavyolala, lakini yeye Mungu yeye halali.
He's always keeping you, protecting you.
Yeye kila wakati anakulinda.
As you go to your work,
Kama unavyoenda kwenye kazi yako,
go with these words and allow these words to strengthen you
nenda na ili neno, liruhusu ili neno likutie nguvu na litakupatia uhakika na utashinda.
and give you assurance that you will overcome. We are going for a short break. We come back, we pray for you.
Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tunaenda kukuombea.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maombi na maombezi. Barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Ukonga Mzambarauni, nyuma ya gorofa linalotazamana na shule ya msingi Mzambarauni, katika ukumbi wa Kilinjiko. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Karibu upatiwe huduma.
Well, we are back.
Hakika tumerudi na ni wakati wa maombi.
And it's a moment of prayer. Please close your eyes.
Tafadhali funga macho yako.
Oh, my Heavenly Father, in the name of Jesus, I pray for all those who are participating of this program, my Lord, wherever they are watching from, let your mighty eyes be upon them, my Lord, to watch over their life, so that, my Lord, they will be protected against any envy, against any witchcraft, against any schemes of evil that want to see this person be moved, fallen, destroyed, losing whatever they have. My Lord, your word says you will never allow us to be moved. And you have given us assurance by the emphasis that you gave here in this word, that you never sleep, you never slumber. You are always watching over us. So in the name of Jesus, as this person goes out, my Lord, to face up their day, let this, my Lord, promise be fulfilled in their life and be the reason of their strength today, tomorrow, and forever and ever. Those who have their water in their hands, consecrate and bless it. When we drink it together, let them be filled with your power in Jesus Christ's name. If you believe, say amen and amen. You are blessed.
Umebarikiwa.
Your day is excellent.
Yaani siku yako ni bora.
Did you hear what I said?
Umesikia nilichokuambia?
Your day will be excellent
Siku yako itakuwa bora kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
because God is with you. Join us today in all our services.
Jiunge nasi leo kwenye ibada zetu zote.
I mean, you can choose any service to join us.
Unaweza ukachagua ibada yote kujiunga na sisi.
It's a day we are praying for the family, man.
Ni siku ambayo tunaombea familia.
Tomorrow we are back again with another episode.
Kesho tunarudi na kipindi kingine.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.